Imenyesha kuanzia usiku, lakini basi tunamshukuru Mungu kwa yote, tunamshukuru Mungu hata kwa wenyewe ambao wamefika katika asubuhi ya leo. Lakini habari njema ni kwamba mhudumu wetu amefika, mchungaji ambaye nitamtambulisha baadaye. Lakini basi kwa kufungua vipindi vyetu asubuhi ya leo, wakaribishe wote na wimbo Karibu Nawe, ni wimbo ambao Elda Mkundi ulikuwa unaupiga hapo. Tuimbe wimbo huo, na baada ya wimbo huo tutapata fungu elekezi, na baada ya fungu elekezi tutapata ombi, na baada ya ombi tutapata kile kipindi kifupi cha maombi, na baada ya hapo mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya kumega mkate wa uzima. Basi tusimame wote. Elda Mkundi, karibu.
Basi tushirikiane wimbo namba 152, wimbo namba 152, karibu na wewe. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Beti la mwisho. Na nyumbani mwa juu Baba yangu, nikinyakuliwa toka huko, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Basi tukidumu, fungu letu kuu katika asubuhi ya leo linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na lile fungu la 8. Nitasoma mimi Isaya 42 fungu la 8, nitasoma: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Bwana na alibariki neno lake. Tufunge macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, haleluya, Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Tunashukuru sana kwa zawadi ya uhai ambayo umeitupatia katika asubuhi ya leo. Tunashukuru sana kwa wote ambao wameweza kuuona uso wako katika asubuhi ya leo. Mungu, si kwa sababu ya uwema wetu, ila ni kwa sababu ya mpango maalum ambao unao katika maisha yetu. Tunaikabidhi tena wiki hii inayoanza leo, ambayo imeanza jana, lakini katika Jumatatu leo, hebu tunaalika uwepo wako pamoja nasi. Hebu tukatambue kwamba Mungu wewe pekee ndio Mungu unayefaa kuabudiwa. Katika asubuhi hii iliyoanza mibaraka ya mvua, tunayakabidhi maisha yetu yote mikononi mwako. Tunaikabidhi familia yako ya Magomeni na familia yote ambayo inafuatilia katika mtandao wa kijamii katika asubuhi yote mikononi mwako. Tunawakabidhi wagonjwa wote mikononi mwako, Mungu ukawaonekanie. Tunawakabidhi wote wenye changamoto mbalimbali za kiuchumi, Changamoto mbalimbali hata za kimahusiano, changamoto mbalimbali za malezi, wote Mungu tunawakabidhi mikononi mwako. Mchungaji atapokuja kusimama na kuongea, hebu Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi. Hebu gusa ndimi zake, gusa ubongo wake, yote atakayonenwa Mungu yawe yametoka kwako. Mwisho wa ibada hii, sisi tulio hapa na wanaofuatilia online wote tukaseme tumekutana nawe Mungu. Hebu bariki kila program, bariki kila kitu katika wiki hii. Lakini pia tunaombea makambi ambayo muda tunahesabu siku chache kwenda kwenye makambi hayo. Maandalizi yanayoendelea, maandalizi ya ruhusa, maandalizi yetu ya kiroho na hata maandalizi ya kifedha. Mungu hebu katuwezeshe na mwisho wa siku ukaonekane ni mshindi katika yote. Tunaamini umesikia na utatenda katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo. Sasa hivi ni tafakari ya maombi na natamani tutafakari maneno ya huu wimbo kama sehemu yetu ya maombi. Ni wimbo ambao unazungumzia juu ya Paul na Sila walipokuwa gerezani wamefungwa minyororo, lakini katikati ya giza hilo bado waliweza kumsifu Mungu na minyororo yao ikafunguka. Kwa hiyo hata asubuhi ya leo tunapoianza siku ya leo, sijui uko katika minyororo gani, lakini katikati ya minyororo hiyo ukipaza sifa kwa Mungu, Mungu ataifungua. Na hebu uombe pamoja nami katika kupitia wimbo huu. Reason of your mind, sing out and praise, defy those chains, and they will fall. In Jesus' name, we bless your name. We bless your name. We give you honor. I give you praise. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name.
Basi Mungu akubariki Brother Mkundi kwa wimbo huo mzuri ambao umetuvuta karibu na kiti cha enzi. Sasa labda tu nitoe utangulizi wa yule mhudumu ambaye atatuhudumia katika wiki hii, Pastor Igini Soka. Pastor Igini Soka ni mchungaji toka katika ule mtaa wa Kunduchi. Pastor Igini Soka ndio mchungaji ambaye tutakuwa naye kuanzia leo Jumatatu mpaka Ijumaa, siku ambapo tutakuwa tunamaliza wiki hii. Na theme au mada kuu ambayo atakuwa anaizungumzia mchungaji ni ile mada inayosema ili Mungu aingilie kati na kutenda. Ili Mungu aingilie kati na kutenda.
Haya ndiyo maneno ambayo Pastor Igini Soka atakuwa akitembea nayo katika wiki hii yote. Wangapi wanamwombea Pastor katika masomo yake haya? Tubarikiwe sana, na bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Pastor Igini Soka aje kwa kumega mkate wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo, siku ambayo imeanza vizuri kwa mvua ya kutosha, ni baraka za Mungu. Nishukuru sana mwenyekiti, nishukuru sana Mzee Mkundi kwa neno la faraja kupitia nyimbo, ili Mungu aingilie kati na kutenda. Itakuwa ni mada tutakayotembea nayo kwa muda ambao tutakuwa tunasimama hapa kila siku. Nikukaribishe uwe pamoja nasi, nikukaribishe ubarikiwe pamoja katika masomo haya tutakapokuwa tunakula chakula kutoka mbinguni. Fungu elekezi tutakuwa tuna tafakari Isaya 42 fungu la 8. Isaya 42 fungu la 8. Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu si nitampa mwingine, wala sintawapa sanamu sifa zangu. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Tuombe. Baba, kwa dakika hizi tunaomba ukaseme nasi. Leta faraja, leta amani, patie nguvu tuliochoka. Tuna njaa, tunaomba chakula, tuna kiu, tunaomba maji ya uzima. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kila mtu chini ya jua anatamani Mungu aingilie hali anayopitia. Ninakuona ukiwa hospitalini, nakuona ukiwa katika hali mbaya, maelewano kati yawe na bosi wako, huna matumaini katika biashara yako, lakini vile vile huna tumaini katika mambo ya imani. Uko utusitusi kati yako na Mungu, ndoa yako ina mashaka, huna amani nayo. Una hali nzuri ya kiuchumi, lakini hufurahi baraka ulizopewa na Mwenyezi Mungu. Una watoto lakini wafurahii. Mnapishana watoto, unapishana mke, unapishana na bosi, unapishana na partners wa business yako. Unatamani Mungu aingilie. Naomba safiri pamoja nami katika mtiririko huu au series ya pekee. Ninavutwa kukuleta katika mafungu yaliyozoeleka kwa manabii ambao tumekuwa tunasoma habari zao, Nabii Isaya na Nabii Yeremia. Yatakuwa ndio mafungu ambayo mafungu yatatoka katika vitabu viwili. Nabii Isaya alihudumu karne ya 8. Yeye akawa anaeleza mfungo ambalo nimevutiwa nalo.
Akaandika Isaya 41 mstari wa 21 unaosema, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Huyu ni Isaya aliyehudumu katika karne ya 8. Anasema ndio Mungu ananena naye akimwambia, ndio, leta maneno yako. Ehe, maneno gani? Yale hoja yenye nguvu, maneno yenye hoja yenye nguvu, hoja yenye nguvu, hoja yenye nguvu. Lakini zikapita karne mbili baadaye, Mungu akataka kukaza maneno haya ya Isaya katika karne ya 6, akanena maneno haya haya kwa lugha nyingine akimtumia nabii Yeremia aliponena katika Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ni maneno yale yale ya Isaya alionena karne ya 8, lakini maneno haya anayanena kupitia Yeremia karne ya 6 akisema okay, ile hoja yenye nguvu iliyonenwa na Isaya, Yeremia anainena, anasema ile yale maneno yenye nguvu, maneno yenye nguvu, ile hoja yenye nguvu Yeremia anaiita magumu usiyojua. Maneno haya yananivuta kuona kile Mungu anachotamani tukielewe tunapopitia kwenye mazingira magumu. Kuna ambaye ana uwezo kiuchumi, ana chakula hawezi kula. Kuna ambaye ana ajira lakini hafurahii kazi yake, wanapishana na wafanyakazi wenzake, au waajiri au waajiriwa, mnapishana ili Mungu atende, ili Mungu aingilie kati. Tunafanyaje? Na kila mtu anatamani Mungu aingilie kati, mpaka nyimbo zimetungwa, Bwana tenda, kabla mwaka huu haujaisha usiache kutenda. Mungu aingilie kati. Najua unatamani Mungu aingilie kati katika mambo yako na atende, afanye kitu ili Mungu aingilie kati na kutenda. Tambua anakoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Tambua Mungu anakoanzia. Ili aingilie kati na kutenda, ni vizuri kama mcha Mungu utambue kwamba ni wakati gani Mungu ana chip in. Ni wakati gani Mungu anasema ni wakati wangu, it is my time. Mungu ili aingilie kati mahitaji yetu, tunatakiwa tutambue anakoanzia. Tutambue anakoanzia. Mungu anaanzia kwenye makubwa magumu tusiyoyajua. Yale marahisi ni ya kwetu. Mungu anaanzia kwenye hoja zenye nguvu. Zile hoja za kawaida ni za kwetu. Mungu anaingilia kuanzia, anaingilia kupitia dirisha la magumu tusiyoyajua. Ninajua utaniuliza, tajuaje? Kwa kifupi tu, magumu usiyojua, yale ambayo yanakuchanganya wewe, yale ambayo watu wanasema jamani, imeshindikana, hatuwezi hapa. Yaani when you surrender, wakati unaposema nimeshindwa hapa, siwezi, wataalamu wanasema siwezi, wasomi wanasema siwezi, ndipo Mungu anapoingilia kati. Wakati huo tukinyosha mkono kwa imani, ndipo anapoingilia kati. Wanadamu katika ulimwengu wa damu na nyama wanaposema haiwezekani, ndipo wakati ambapo Mungu anasema Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha makubwa magumu usiyojua. Niite, tell me. Changamoto inayosumbua wanadamu yanapokuwa magumu tusiyoyajua, tunachanganyikiwa badala ya kuchangamka. Inatakiwa wakati yanapokuwa magumu tusiyoyajua, tutazame katika jicho la kiroho. Anatakiwa mwanadamu, mambo yanapokuwa magumu tusiyoyajua katika ulimwengu wa damu na nyama, tusimame kwa imani katika ulimwengu wa kiroho na kumkabidhi Yesu, kumwambia wewe ndio unayeweza. Na ndio context ndio kusudi au maana halisi ya Isaya 41:21 na Yeremia 33 mstari wa 3. Ni pale ambapo unaingia kuomba kwa imani, na kuomba ni kuruhusu Mungu aingilie kwenye hitaji lako. Ninapenda programu ya mtandao wa Google Meet. Google Meet unafungua, mtu akitaka kuingia kusikiliza unachokiongea mpaka umpatie access, umfungulie dirisha. Unaweza kukuta mtu anaongea, utamsikiliza au unaweza usimsikilize mpaka uruhusiwe kuingia pale wakuone. Kwa hiyo dirisha la kumruhusu Mungu aingilie na kutenda ni wewe kumpatia access aingilie kwenye hitaji lako. Na ni wakati gani wa kuclick button ya kumfungulia? Ni wakati ambapo dunia yote, wasomi, wataalam, wajanja, ukoo, familia, ndugu, akili yako wanaposema tumeshindwa, hapo ndio wakati wa Mungu. Simama imara, tamka kwa imani, omba kwa imani. Na kwa sababu Mungu anataka akitenda asitokee kiumbe yoyote atakasema ni mimi nimefanya. Ndio muktadha wa Isaya 42 fungu la 8. Sasa tulisome, linasema hivi: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu si nitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Maana yake ni kwamba anasema nataka wote wanadamu viumbe mnyoshe mikono ndio niingie. Nataka wote nitakapotenda asije akasema ni mwanadamu ametenda. Na sasa kama wanadamu, kama Wakristo, tukitambua hili tutajua mahali pa press button ili Mungu aingilie na atende. Sema amina. Kwa hiyo maombi na maombezi, narudia tena, ni kumpatia Mungu access ili aingilie changamoto yako na kutenda badala yako. Kumekuwepo na changamoto kubwa. Shetani, kwa sababu tupo kwenye pambano kuu, amevuruga familia, amevuruga afya, amevuruga uchumi, amevuruga ajira, amevuruga biashara, amevuruga mahusiano, amevuruga uzazi. Haya mambo yamechanganya, yanavuruga na kuwakatisha Wakristo wasafiri wa mbinguni tamaa. Anawa discourage kuambia hamtaweza. Na imefika mahali tumekata tamaa, tumechoka na kumlaumu Mungu. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, Mungu yupo, amesimama, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Asubuhi ya leo anasema niite nami nitakuitikia, niite. Nataka nisogee karibu.
Unajua inaweza isikae vizuri. Piga picha mtu ambaye amelazwa hospitalini anaambiwa sasa upo kwenye una ugonjwa wa figo stage 4. Huyo mtu anajisikiaje? Ndugu zake wanaposikia wanasikiaje? Unaambiwa una kansa ya figo, sijui kansa ya ini. Unaambiwa sasa hivi upo kwenye watu watakaopunguzwa kazi na barua PS amekuambia tayari barua yako jina lako lipo, ni barua inaandikwa tu. Unafanyaje? Unaambiwa wewe, daktari anakuambia uwezekano wa kupata mtoto ni mdogo. Huu mrija mmoja hutaweza kupata mtoto kwa sababu wa kwanza ulikatwa, huu wa pili hutapata mtoto. Unapimwa, unaambiwa una shida yoyote lakini huwezi kupata mtoto. Ni kitu gani kinachokuja kwenye akili yako wewe mwana na binti wa Mungu unanisikiliza na kunitazama? Nataka nikupe habari njema. Hapo ndipo wakati wa kubonyeza button ya imani kusema Mungu ingilia kati, kwa sababu mimi siwezi. Naomba ingilia kati na utende badala yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa miezi mitatu iliyopita katika mtaa wangu nilipata taarifa mmoja wa waumini wangu ambaye alikuwa na kwenye kanisa moja akanipigia simu akaniambia, Pastor, nimekuwa kama wiki moja ninakuwa on and off kanisani, lakini nimekuwa na changamoto, ananiambia damu inapungua, damu inapungua, na nimekuwa na attend hapa Rabinisia, lakini wamenikimbiza Muhimbili. Kwa hiyo mimi sikuchukulia kwa uzito sana, kwa sababu kutokana na yeye jinsi ambavyo hakusisitiza. Hakuniambia damu inafika ngapi, ila ananiambia Pastor, nina damu inapungua pungua, kwa hiyo wamenikimbiza hapa Muhimbili. Nikasema labda huenda wameenda kuboresha tu, labda sio hali mbaya kihivyo. Baadaye baada kama lisali moja akanipigia dada mmoja akaniambia, Pastor, mshiriki akamtaja kwa jina, akaniambia unajua amelazwa? Nikamwambia najua amelazwa Muhimbili, ila ameniambia damu ina shida kidogo, ana shida ya damu kidogo. Akasema yule mama, Pastor, naomba nikuambie, yule baba anawekewa damu, amewekewa chupa ya kwanza, badala ya damu kupanda inazidi kushuka tu Pastor. Pastor, tuelewe nini hicho? Roho Mtakatifu akaniambia yes, ni wakati wa Mungu. Iweje unawekewa damu badala ya damu kupanda inashuka kwa spidi? Kaambia utapata usafiri hapa. Akasema eh. Kaambia njoo haraka, mimi nakaaga Mbuyuni hapa Salasala. Haraka akaja, tukachukua gari, gari ikawa na spidi kali. Ilikuwa ni masaa ya kwenye saa 4 kuelekea saa 5, jamu ilikuwa ishapungua. Kila baada ya dakika 15 tunaomba Baba Mungu ingilia kati. Hiki kinachotokea kwa huyo mwenzetu hatujui, lakini unajua. Fika Muhimbili tukakuta kweli amewekewa damu. Chupa ya kwanza imeshaisha, lakini damu bado inashuka. Kumtazama machoni nikaona kitu kingine, nikamwambia rafiki anaitwa Munuo, naye anaweza akawa anatazama kwa sababu ni nani yake, ni kisa chake, hana shida. Kaambia nini? Nasema kwa kweli pastor, nimeambiwa daktari amenipima, amesema chembe nyeupe zinakula chembe nyekundu. Nikamwambia umesemaje Mnuo? Sema chembe nyeupe zinakula chembe nyekundu. Wakataja somo wanajina wanaitaga wataalamu. Naambia hapana, Mnuo hapana. Mungu si mzembe namna hiyo. Mungu si mjinga namna hiyo. Asingeumba chembe nyekundu basi. Basi ina maana miaka yote tangu ulipozaliwa ukakua ukaota ndevu ukaoa, mbona chembe nyeupe zisile chembe nyekundu zinaanza kula sasa hivi? Naomba sikiliza baba, hiyo haiko. Na mbele ya daktari walikuwa wanazungua kwenye kitanda kingine, niambia hiyo haipo. Niambia tuzungue kitanda, tukaomba. Tulipomaliza maombi alikuwa amechoka choka, akajinyoosha kidogo, akasema nasikia kama kuna kanafuu kadogo. Niambia bado. Tukakaa kidogo, tukarudi tena mara ya pili. Tukaomba Mungu, tunakuomba Hiki hatukielewi, lakini hata hivyo Mungu umemtengeneza mwanadamu kwa namna ya ajabu. Tunajua kabisa haya ni maigizo ya shetani, na shetani amekuja kuharibu kazi zako. Tunaomba maigizo ya shetani katika mwili wa huyu kaka kuanzia sasa yaondoke, damu yake irudi. Tukaomba, tukakaa hapo nje, tukawa tumesubiri. Tuliporudi akasema daktari alipita round, akasema tayari damu imeanza kupanda. Yaani muda hata masaa hajaisha. Tukaondoka, akapiga simu. Wakati amepata nguvu alikuwa amechoka. Akapiga simu akasema daktari amerudi, akasema vipimo vya asubuhi vimeonyesha kwamba wale chembe chembe nyeupe hawashambulii chembe nyekundu tena. Na nilikuwa sina hamu ya chakula, sababu na hamu ya chakula. Akawa na njaa, baba watu akatuma mpaka mbuzi, nyama ya mbuzi, akaja akalia wodini. Unajua ndio mwanzo wa kupona kabisa huyo kaka. Lakini kwa sababu ndugu zake walikuwa wameogopa sana, wakasema tumpeleke India. Akasema pastor, tuende India. Nikamwambia nendeni, kwa sababu hata hivyo tangu mlipooana mjawahi kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo nendeni India mkamwende honeymoon. Wakaenda. Walipofika kule wakasema ni kweli damu hamna shida, ila kuna dawa alizotumia tupungue, tufanye detoxification. Kwa hiyo akarudi na yuko salama. Na hizo kesi nimekutana nazo mbili kwa mwaka huu. Mwingine ni kwa simu, askari eti na damu inaisha. Kuna huu mchezo unafanyika, shetani ananyonya watu damu akileta magonjwa hayo, na yakija tunachanganyikiwa. Ingia ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inachanganya, damu inakatika. Hicho ni kisa hai nimekiona tulipogujua kwamba hapa wanadamu, na ni kweli madaktari wanasema hii kitu hii, hamna anayeponaga. We Yesu mwambie, mwambie Yesu jambo lako. Ninajua una jambo lako, una jambo ambalo linakuhangaisha, una jambo ambalo limekukatisha tamaa, una jambo ambalo limekuchosha. Mwambie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 89 mstari wa 35. Ninapenda hili fungu la Zaburi 89 mstari wa 35. Fungu hili, huu ni uhakika ambao Kristo anatupatia. Neno la Mungu linasema, nimeapa kwa utakatifu wangu, nimeapa kwa utakatifu wangu, hakika sintamwambia Daudi uongo. Ondoa neno Daudi, weka jina lako. Nimeapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia James uongo. Nimeapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Soka uongo. Neno la Mungu sio la uongo. Shika neno la Mungu kama lilivyo, tembea nalo. Yesu anaposema yale magumu usiyojua ni ya kwangu, ni ya kwake kweli, ili ajipatie utukufu. Kikohozi ukisema umeomba ukapona, hamna anayeshtuka. Lakini kansa ukisema uliomba ukapona, watu watashtuka, watampa utukufu. Amina. Ukisema uliolewa ukakaa miezi miwili hujapata mtoto, ukapata mtoto mwaka uliofuata, hakuna anayeshtuka. Lakini unaposema miaka 14 nilihangaika hospitali na hospitali, lakini baada ya maombi nikapata mtoto, watu wasema ni Mungu. Isaya 42 fungu la 8 sema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sintampa mwingine, wala sitashirikiana sanamu. Mungu anatuita asubuhi ya leo katika mianzo hii ya siku, katika sunrise session, tumwambie yale makubwa magumu tusiyojua. Umwambie, je, ni ndoa yako? Je, ni afya yako? Je, ni zile simu zinazokuja kila saa, baba amezidiwa, tumempeleka sijui wapi, tuma pesa. Ni ile shida ya pesa, unanyang'anywa pesa na shetani. Umekopa 500,000 imepanda mpaka imefika milioni 5, eti unalipa riba. Mwambie Yesu, hiyo ni shida. Unakataa, unakopa lakini huwezi kurejesha, hiyo ni shida. Njoo tumwambie. Ninakukaribisha Mtu wa Mungu hapa mbele, tunapoenda kuomba tujiweke mkononi mwa Mungu. Nao unayefuatilia online, ninakukaribisha tulia pale tulipo, tunaenda kuomba, tunaenda kukabidhi makubwa magumu tusiyojua. Yawezekana la kwako, njoo hapa mbele. Yawezekana la ndugu yako, la baba yako, jambo la jirani yako, ili Mungu aingilie. Ninakukaribisha, karibuni wapendwa, tuweze kuomba pamoja. Karibu mbele, tuweze kuomba pamoja. Sogee mbele. Karibuni, karibuni. Nataka kumwambia Mungu yale makubwa magumu tusiyojua. Ninajua unayefuatilia kuna jambo linalokuhangaisha, ndoa yako una amani, uchumi wako una uhakika wa kesho, kazini umekata tamaa, afya yako daktari amekuambia huu ugonjwa hauponi, daktari amekuambia ugonjwa hauponi. Okay. Basi umekatishwa tamaa pale ambapo unakoishia, pale ambapo mwanadamu anakoishia ndiko Mungu anakoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Tupige magoti tuombe. Baba na Mungu uliye hai, ninakushukuru sana. Ninakushukuru kwa ajili ya kafara yako msalabani ambayo imefanya iwezekane wanadamu kukikaribia kiti chako cha rehema. Umetufanya kuitwa wana binti zako katika ulimwengu wa roho. Umetupatia mamlaka ya kutamka baraka na laana kwa jina lako. Tupatie midomo ya baraka zaidi, Jehova. Ninakushukuru kwa neno la leo. Kumbe unaanzia pale ambapo tunashindwa, unaanzia pale ambapo ni kwenye magumu tusiyoyajua. O Yesu, tupatie macho ya kiroho tuweze kukukumbuka wakati wa shida na kukuita, na utakapotenda ujipatie utukufu, kwa sababu utamani kushare utukufu wako na mwanadamu wala kiumbe chochote. Jina lako litukuzwe. Ninaomba kwa ajili ya ndoa wanayopitia watoto wako wanahangaika, naomba uwafungue. Naomba kwa ajili ya uzazi wa huyu binti ambaye amehangaika muda mrefu, naomba umpatie mtoto. Ninaomba kwa ajili ya huyu baba na huyu kaka ambaye kazi yake na ajira yake imekuwa na shida, naomba mpatie ajira na mpatie uhakika kwenye biashara yake. Ninaomba kwa ajili ya hii familia ambayo hawaelewani, ndugu wanapishana, wanalumbana, hata kutishiana, kuuana. Oh Yesu, naomba amani katika hii familia wanaogombana na kupishana, kutokuelewana. Ninaomba amani na utulivu kwa mtoto wako ambaye anahangaika kutafuta utakatifu kwa nguvu zake. Baba, leta nia ya kula na kunywa katika kisima cha uzima, kusoma na kuomba. Oh Yesu, fungua roho ya watoto wako kutambue wangalipo na pumzi ya uhai. Baba, ninaomba kwa ajili ya makambi ya kanisa la Magomeni yaliyoko mbele yetu. Nenda kawaandae wahudumu waje walilishe kanisa utakavyo wewe. Baba yetu na Mungu wetu, gusa watoto wako wenye changamoto ya uchumi wafungue, wenye changamoto ya ujenzi ukawamalizie nyumba zao, lakini wenye shida ya kupata fursa za kibiashara ukawafungulie. Zaidi Mungu, endelea kuumbika katika nia na akili zetu, tukutazame siku kwa siku tungalipo na pumzi ya uhai. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru, amen.
Naomba niongoze njia yako
Basi tunamshukuru sana.